A freedom song, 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 a freedom song. Dear listener, students from Form 3, Form 4, Form 5, Form 6, college students, university students, teachers, I think you are okay. My name is Teacher Kaligo Dotto Njige. Mpenzi msikilizaji, mwanafunzi kutoka kidato cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali nchini Tanzania, walimu, nafikiri uko salama. Kwa majina naitwa Mwalimu Kaligo Dotto Njige, mwalimu wa fasihi ya Kiingereza. Today I'm going to analyze a poem called A Freedom Song written by Marjorie Oludhe Macgoye. Mpenzi msikilizaji, leo tunaenda kuchambua shairi linaloitwa A Freedom Song lililoandikwa na mama anayeitwa Marjorie Oludhe Macgoye. Marjorie Oludhe was born in Britain in 1928 and traveled to Kenya to work as a missionary in 1954. Marjorie Oludhe amezaliwa nchi ya Uingereza mwaka 1928 na alisafiri nchini Kenya mwaka 1954 kama akiwa anafanya kazi za missionary. This poem was written out of her experience in living among the Luo, a tribe of her husband. She criticized negligence of nurturing children among African society. Hili shairi limeandikwa lilikuwa linazungumzia maswala ya unyanyasaji wa watoto katika jamii ya Waluo. The young Atieno suffer from poor upbringing, poor parent care and child labor at a tender age. Without proper guidance, the young girl Atieno became pregnant, which led to her death. Huyu mama Marjorie Oludhe Macgoye ameandika hili shairi akiwa amemlenga mtoto mdogo mwenye umri mdogo ambaye alikuwa anaitwa Atieno. Yeye alikuwa anahangaika na masuala ya unyanyasaji katika familia ya mjomba wake, na baadaye akawa amepata mimba, mwisho wa siku akawa amepata umauti. So let us proceed with a question which guide a student to answer a question apart from this poem. So let us proceed with a guiding question. Tuanze kuangalia maswali ambayo yanayohusiana na maswala ya ushairi. Tuanze kuangalia shairi moja baada ya jingine. Na ndani ya hili shairi la Freedom Song ambayo inazungumza maswala ya unyanyasaji wa watoto wanaowekwa kufanyishwa kazi za house girl, lakini watoto wananyanyaswa na hawapewi malezi mazuri. Let us proceed. So question 1, what is a poem about? Kuna swali unaweza kuulizwa kwamba what is a poem about? Shairi inahusiana nini? So you can answer like this. The poem is about a young girl called Atieno who is mistreated by her own maternal uncle. Swali kama ulivyoulizwa kwamba shairi linahusiana na nini au shairi linataka nini, kwamba shairi linazungumzia mtoto mdogo kabisa anayeitwa Atieno ambaye anayenyanyaswa, hapewi malezi mazuri. She work without pay, she is not sent to school, she lack parental guidance, thus she get early pregnancy as result the end death. Katika ndani ya hili shairi na jinsi ulivyoulizwa kwamba what is poem about, kwamba shairi inahusiana nini? Shairi inahusiana kwamba na huyu mtoto mdogo anayeitwa Atieno anayenyanyaswa, halipwi, hajapelekwa shule, hapewi malezi mazuri, na baadaye huyu binti alipata mimba na mwisho wa siku alipata umauti. So let us proceed with another question. You may ask question like this. What is the kind of poem? Kuna swali unaweza kuulizwa kwamba what is the kind of poem? Kwamba kuna aina gani ya shairi hii la Freedom Song? It is a narrative poem telling a story, but it is a special kind of narrative poem called a ballad. Swali kama ulivyouliza swali la pili kwamba what is the kind of poem, kwamba ili shairi ni aina gani ya shairi? Tunasema is a narrative poem, ni shairi la story ambayo shairi linalozungumzia linaelezea story ya mtu. Another question, how many stanzas are there?
Kuna beti ngapi? Swali inauliza kwamba how many stanza are there? Kuna beti ngapi? It has seven stanza, each with six verse of unequal length and refrain Atieno yo. Kama swali lilivyoulizwa kwamba how many stanza are there, kwamba kuna beti saba. Another question, what is the tone and the mood of the poem? Kwamba swali nyingine, what is the tone and the mood of the poem? Kwamba katika shairi ukisoma shairi la Freedom Song kwamba kuna tone yake ikoje au mood yake ikoje. The tone is sympathetic to the child and the mood is also sorrowful because poor Atieno dead. Ili shairi kati ya tone au mood ya ili shairi kwamba ni ya huzuni, ni ya majonzi kwa sababu huyu mtoto amepitia maisha magumu ya kuteswa bila kulipwa mshahara, kupewa matunzo mazuri, na mwisho wa siku mtoto Atieno akafariki. Another question, comment on the rhyming pattern. Kwamba unaweza kwamba comment ule ulalo wa shairi, kwamba shairi ikoje, limepangiliwaje. The largely the scheme is irregular, but even second and fourth line in each stanza end with rhyme. Ukiangalia hili shairi limepangiliwa tofauti tofauti, maana mistari haina utofauti, lakini mwisho rhyme zimepangwa vizuri kwa sababu mistari kwa ya baadhi ya wananili ya consonant zinafanana. Kwa mfano kitchen kuna chicken, pay kuna day. Kwa hiyo hizi herufi za mwishoni au consonant zinafanana. Kwa mfano kuna pay, day, kuna kids, kuna beds, kuna free, kuna fee, night, kuna right, bad, kuna hard, all, kuna funeral. Kwa hiyo kuna consonant mwishoni zinafanana. Kwa hiyo mpangilio iko irregular. Another question, who is a persona? How does know? Kwamba swali unaulizwa kwamba persona ni nani na utamjuaje katika shairi. The persona in the poem is Atieno uncle. This revealed in the second stanza where he comment, since she my sister child, Atieno need no pay. Ukiangalia ubeti wa pili kwamba persona tunamuona kwamba ni mjomba wake na Atieno ndio anayetuambia kwamba she is my sister child, kwamba ni mtoto wa dadangu. Another question, comment on the literary and poetic devices, kwamba masuala ya mpangilio, lugha imetumikaje au tamathali za semi zikoje. So the first poetic devices, refrain. Every stanza end with a refrain line, kwamba kila ubeti ulikuwa unaishia na maneno ambayo yanayofanana, kwa mfano Atieno yo. Another poetic devices, alliteration. Tunaangalia sasa ile mpangilio ya consonant. Kwanza consonant zinapangiliwaje sasa kwenye shairi? Kwa mfano kuna pay part. Kwa hizo consonant p, pay part, hizo consonant za mwanzoni pay part, union free. Kwa mfano mwingine tena Atieno need no pay, need na no. Kwa hizo consonant n tunaona kwamba hizo ni alliteration. Another poetic devices, kuna poetic license. This is a freedom of the poetic to break isolate grammatical rule to achieve a poetic effect, especially when I work night. She collect one, especially when I work at night. Tunazungumza poetic device kwamba ni ule uvunjaji wa grammar, uvunjaji wa grammar katika lugha. Kwa mfano wa sentensi anasema especially when I work night. Sasa sentensi ambayo ilikuwa inatakiwa angesema especially, yeye amesema specially. Yeye akasema specially baada ya kusema especially when I work at night. Let us see another poetic devices, simile. Simile tunasema kwamba hizi ni tashibiha. Kwa mfano she minds them like a school girl. Hiyo ni mfano. Kwa mfano neno ni like, maana simile inatumia like na as. Kwa ndio maana nasema she minds them like a school girl. So let us look on semantic analysis. Tuangalie dhamira zinazopatikana kwenye hii shairi La A Freedom Song iliyoandikwa na mama Mwingereza aliyekaa nchi ya Kenya katika jamii ya Waluo. Tuangalie dhamira gani alikuwa amelengea kwenye shairi lake. The first theme, child labor. Many children are employed informal in the street, home and some workplace. Atieno as a house girl at the age 8 and strangely enough without pay. Yet she is employed in her under home. Katika dhamira hii ya child labor kwamba mtoto na Atieno anafanyishwa kazi za ndani, ameajiriwa kwenye familia yao, familia ya mjomba wake. Mtoto ameajiriwa akiwa na umri wa miaka 8 na halipwi. Na tunajionea katika ubeti ambao unasema kwamba Atieno wash dishes, Atieno plucks the chicken, Atieno get up early, beds are sucked down in the kitchen, Atieno 8 years old. Kama shairi linavyosema Atieno wash dishes, kwamba Atieno anaosha vyombo. Atieno plucks the kitchen, Atieno anafagia jikoni. Atieno get up, Atieno anaamka asubuhi. Beds are sucked down the kitchen, kwamba kitanda chake analala chini na tena ni jikoni. Atieno 8 years old, Atieno ana miaka 8. Let us another themes, exploitation and oppression. The young girl in the poem is not only exploited but also oppressed by her own uncle wife. She is not paid. Tukiangalia katika dhamira nyingine, unyanyasaji. Mtoto huyu hapa Atieno ananyanyaswa na mke wa mjomba wake ambaye hafanyi kazi yoyote. Atieno ni mtoto mdogo sana wa miaka 8, lakini anafanya kazi za kiutu uzima. Anafagia, anaamka mapema, yani kazi zote nyumbani anafanya. Na hii imeonyeshwa katika shairi. Mwandishi Mama Marjorie Oludhe Macgoye, huyu ni Mwingereza, akawa anasema kwamba Atieno sly and jealous, bad example for the kids since she minds them like a school girl. Once they are dressed, shoes and dressed. Inaonyesha kwamba Atieno alikuwa ananyanyaswa na mke wa mjomba wake. Let us look another themes, early pregnancy. At the age of 14, Atieno became pregnant. This part due to the poor parental care, as poetess says that her uncle wife has gone to study and her uncle is busy with the work while poor Atieno has no one to teach her what is right. Tunaona kwamba Atieno anapata mimba wakati umri kapata umri mdogo sana, miaka 14, na hii tunaweza kwamba tunazamia tumeshapata early pregnant. Atieno gets pregnant and since she is still young to handle the delivery complication, she die of excess postpartum bleeding. When the poet say, Atieno had a baby, so we know that she's bad. 50-50 it may live to repeat the life she had. Adding postpartum bleeding. Let us look another themes, hypocrisy. There is a hypocrisy from family level and national level. When you come to think of this, uncle, hypocrite Atieno. When the person, poet say, I love the child. Tunaona katika nani dhamira nyingine unafiki. Unafiki katika ngazi ya taifa na katika familia, kwamba watoto wanafanyishwa kazi wakati umri bado mdogo. Umri wa miaka 8 ni mtoto mdogo sana ambaye anatakiwa aanze shule, aanze kupewa malezi mazuri. Let us look another themes. Poor parental care. Atieno goes to work in her uncle home at the age of 8 and her parents are not making. When the person or the poet say, since she may sister child, Atieno need no pay. While she work, my wife can sit sewing each Sunday. Hapo tunaona kwamba Atieno hapewi matunzo, malezi mazuri katika familia yake, ananyanyaswa. Let us look on relevance on the poem. Relevance, as we have seen, child labor, hypocrisy, exploitation, poor parent care and early pregnancy are all common phenomena in our country today. Tunapoona kwamba Katika hili shairi tunaona kwamba shairi lenyewe linahusiana na maisha halisi katika barani Afrika au katika nchi ya Kenya, Tanzania. Tunaangalia kwamba inahusiana na maisha yetu halisi katika nchi yetu ya Tanzania. Ukiangalia katika masuala ya child labor, watoto wanafanyishwa kazi wakati umri bado mdogo. Hata Tanzania hii kazi ipo kwenye jamii zetu, kila mkoa, jamii ya Wasukuma, Masai, Wachaga, Wanyamwezi, Wahaya, Wanyakyusa, Wagogo. Kwa kazi hizo wote wanafanyisha watoto kazi. Hypocrisy, unafiki upo katika nyanja mbalimbali, exploitation, unyanyasaji upo, poor parent care ipo, early pregnancy, mimba za utotoni zipo. Let us look on message. The first message, all children should be given the right of education, kwamba ujumbe tunaopata kwamba watoto lazima wapewe haki ya elimu. Parents should be careful with upbringing of their own children. Wazazi lazima wapewe matunzo watoto, malezi katika familia. Dear listener, student from Form 3, Form 4, Form 5 and Form 6, thanks for listening me. Mpenzi msikilizaji, mwanafunzi kutoka kidato cha tatu, cha nne, cha tano na cha sita, asanteni kwa kunisikiliza. My name is Teacher Kaligo Dotto Njige. Kwa majina naitwa Mwalimu Kaligo Dotto Njige, a teacher of literature in English, mwalimu wa fasihi ya Kiingereza. Don't forget to subscribe, like, share and comment below this video. Asanteni sana, msije mkasahau kusubscribe, kulike na kushare na comment chini ya hii video. My phone number is 0710 78 61 79. Another number 07 47 84 49 86. Namba zangu ni 0710786179, nyingine 0747844986. Thanks for listening me.